Mimi naitwa Geoffrey Tengeneza, ni mkuu wa kitengo cha mawasiliano, Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa NIDA. Tuko katika maonyesho haya ya 49 ya kimataifa ya biashara ya Dar es Salaam maarufu kama Sabasaba kwa lengo la kuendelea kutoa huduma mbalimbali kwa wananchi ambazo sisi kama mamlaka tunazitoa kwa wananchi. Huduma tunazozitoa hapa katika maonyesho haya, kwanza ni katika banda hili ni huduma za wananchi kupata elimu kwa umma kwa ujumla wake. Tunatoa elimu kwa umma kwa ujumla wake kwa maana ya kuwaelezea wananchi mfano anapotaka kujisajili anatakiwa awe na viambata gani ambavyo ni muhimu, afanye nini yani kwa ujumla, na viambata vipi ambavyo vinatakiwa unapotaka kujisajili kwa ajili ya utambulisho wa taifa. Lakini pia tunatoa elimu kuhusu shughuli mbalimbali zinazofanywa na NIDA ambayo kwa kweli ndiyo majukumu yake kimsingi. Vile vile tunatoa huduma ya mwananchi kufahamu namba yake ya utambulisho kama imetoka. Mtu ambaye tayari amekwisha jisajili, je, NIN yake imetoka? Kwa hiyo akitaka kujua kama ilikwisha kutoka, basi anaweza akafika hapa akatembelea banda letu hili ambapo kuna maafisa wetu wako hapo, watamtazamia kwenye mfumo ili kuweza kujua kama namba yake imetoka au la. Vivyo hivyo kwa mwenye kitambulisho, kwa anayetaka kujua kuhusu kitambulisho cha taifa kwamba una namba tayari ya utambulisho wa taifa yani NIN, lakini sasa hujui kama kitambulisho kimetoka ama bado, unataka kufahamu. Kwa hiyo utakuja hapa, utawapa maafisa wetu hapo namba yako ya utambulisho wa taifa, na wao watazama kwenye mfumo ili kuona kama kitambulisho kimetoka na kama kimetoka pengine kiko wapi. Lakini jingine ambalo tunalitoa kama elimu hapa ni pamoja na kuwaeleza wananchi umuhimu na namna ya kujisajili kupitia mtandao, yani online registration. NIDA tunao mfumo ambao tuliunda katika mtandao ambao unamwezesha mwananchi yeye mwenyewe kujisajili badala ya kwenda katika ofisi zetu za usajili za wilaya kwa ajili ya kuchukua fomu, kujaza na mambo mengine yote yakafanyika huko. Kwa hiyo tunasema kwamba unaweza ukajisajili mwenyewe kupitia katika mfumo huo. Na uzuri wa mfumo huu unapatikana katika kifaa chochote ambacho kinakuwezesha kupata internet. Kwa hiyo ukiwa na laptop, ukiwa na tablets kwa maana kishikwambi, ukiwa na desk computer ama hata ukiwa na simu vile vile, simu janja tunafahamu, basi una uwezo wa kuweza kuingia kwenye mfumo kwenye internet uka type pale e-online.nida.go.tz. Baada ya hapo ukurasa utafunguka ambao utaanza sasa kujisajili we mwenyewe na kuweka viambata ambavyo vinahitajika. Kwa hiyo ni elimu ambayo tunaitoa, na kwamba kwa kufanya hivyo utakuwa umejisajili mwenyewe kwa 75%. Utalazimika tu kwenda kwenye ofisi zetu za wilaya kukamilisha sehemu ndogo tu, takriban kama 25% ambayo itakuwa imebaki, ambayo ni kuonana na maafisa wa uhamiaji, kwa sababu maafisa wa uhamiaji huwapati hawako kwenye online registration. Lazima uende kwenye ofisi zetu za NIDA za wilaya, na pale wapo utawaona, watajiridhisha kwamba kweli wewe ni raia kupitia katika fomu ambazo uliziupload kwenye mtandao wakati unajisajili. Lazima uprint ile pamoja na ile fomu ambayo ulijaza electronically. Sasa baada ya hapo wakishajiridhisha, basi na maafisa wetu wa NIDA wakijiridhisha na wewe, basi hapo unaingia sasa kupigwa picha na alama za vidole, kuchukuliwa alama za vidole. Kwa hiyo hiyo ndio ambayo kupitia katika mtandao unaweza ukafanya hivi. Na hii tumeiweka makusudi ili kuwarahisishia wananchi, kuondoa usumbufu wa kwenda katika ofisi zetu wilayani kusongamana, wengi mko kule kwa ajili ya kujisajili, kwamba sasa unaweza ukajisajili kupitia kwenye mtandao. Na uzuri wa wananchi wa Tanzania wengi sana wanatumia simu, wengi sana wana uwezo wa kuingia katika mtandao na hata kwa kutumia vifaa vingine ambavyo nimevitaja hapo kama vile kishikwambi, laptop na kadhalika. Kwa hiyo yote haya ni elimu ambayo tunaendelea kuitoa. Jingine ambalo tunalitoa au tunalifanya kwenye maonyesho haya ambalo sasa ndio kubwa zaidi na limevuta watu wengi sana sana kufurika katika maeneo yetu hapa.
ni kusajili, ni kufanya huduma ya usajili. Huduma ya usajili ni pale ambapo wewe tayari umeshajaza fomu, umeshaweka viambata tayari. Sasa utakwenda kwa uhamiaji, watatazama na baadaye unapigwa picha pamoja na kuchukuliwa alama za vidole. Sasa huduma hizi tunazitoa katika eneo ambalo ni jingine, tumeweka mahema nyuma ya banda la PTA ambapo tunatoa hasa huduma hiyo. Kwa mwananchi anayetaka kujisajili ambaye fomu zake zimekamilika kila kitu, basi anakwenda kule na sio kwenye banda letu hili hapa. Hili hapa nimesema ni kwa ajili ya kutoa tu elimu na hayo niliyozungumza. Lakini kwa maana sasa ya kujisajili wanakwenda kwenye banda kwenye mahema yetu ambayo yako katika nyuma ya banda la PTA. Sasa kule kama utakuwa umefika utaona jinsi ambavyo watu ni wengi, ni mafuriko ya watu, hawa wote wanakwenda kwa ajili ya huduma ya kujisajili. Sasa wakati hao yote yakiendelea, ikiwa ni pamoja na kupiga picha kule kama nilivyosema, kuonana na maafisa wa uhamiaji ambao wako kule na baadaye kuchukuliwa alama za vidole. Nitumie fursa hii kuelezea kitu kimoja ambacho ni notion ya wananchi wengi sana ambao wamekuwa wakifika kwenye maonyesho ya Sabasaba na kutembelea banda letu. Wengi wamekuwa wakisikia kwamba NIDA wanatoa huduma ya usajili Sabasaba, wanakuja kwa wingi sana wakidhani kwamba na wanasema hivyo kwamba process ya hapa pengine ni fupi zaidi kuliko ukienda wilayani. Lakini pili, wakidhani kwamba baada ya kujisajili unapata kitambulisho hapa hapa na pengine namba hapa hapa. Sasa nitumie fursa hii kueleza kwamba hapana. Utaratibu wa kujisajili na muda wa maombi yako kuchakatwa mpaka kupata namba na kitambulisho cha taifa ni ule ule sawa sawa na kwenye wilaya zetu. Kwa hiyo watu wasikimbilie sana kuja Sabasaba kwa dhamira hiyo kwamba huku ni rahisi na wanaweza wakapata namba ya utambulisho haraka ama kitambulisho papo hapo. Hapana. Ni kwamba maombi haya ya utambulisho wa taifa yana utaratibu wake wa mchakato. Ukishasajiliwa kila kitu kimekamilika, basi kinaingizwa katika mchakato wa ndani wa mamlaka ya NIDA na kuna muda wake. Baada ya maombi yako yakishachakatwa kama hayana shida yoyote, baada ya siku 4 mpaka wiki moja unakuwa umepata namba yako ya utambulisho wa taifa. Na baada ya majuma mawili mpaka majuma matatu unakuwa umepata kitambulisho chako cha taifa. Sasa hivyo ndivyo ilivyo maeneo yote ukienda kujisajili kwenye ofisi zetu za wilaya Tanzania bara na visiwani. Kwa hiyo huo ndio utaratibu. Utaratibu ni ule ule, viambata ni vile vile, na muda unaotumika kama nilivyosema ni kama huu ambao nimeutaja ni ule ule. Kwa hiyo tusijidanganye na super mtu kuwadanganya wananchi kwamba kwenye maonyesho ya Sabasaba utaratibu labda pengine ni mfupi zaidi, kuna eneo linarukwa ama vipi. Hapana. Utaratibu ni ule ule, na asiwadanganye kwamba vitambulisho vinatoka hapo hapo au vitatoka kwa urahisi zaidi. Hapana, kama nilivyosema utaratibu ni huo huo. Kwa hiyo hata hapa tunaposajili maombi yanachukuliwa, yanaingizwa kwenye mchakato na yanaendelea kuchakatuliwa kwa muda huu ambao nimeutaja kwamba kama hakuna shida basi siku 5 7 unapata namba yako ya utambulisho. Na kama kuna kwa kitambulisho cha taifa vile vile, kama hakuna shida yoyote basi ndani ya wiki 2 mpaka wiki 3 unakuwa tayari umekwisha kupata kitambulisho chako cha taifa. Kwa hiyo kwa ufupi na niseme hizo ndio huduma ambazo tunazitoa katika maonyesho haya ya Sabasaba jijini Dar es Salaam.
Na labda mwitikio wa wananchi ukoje hapa Sabasaba kwenye upande wa kufuatilia vitambulisho vyao vya NIDA, namba NIDA ukoje?
Mwitikio kwa ujumla wake ni mkubwa. Ukiachana na hiyo kuja kuulizia namba, kuja kuulizia vitambulisho vyao, lakini pia kuja kuchukua fomu na kujisajili, lakini pia vile vile kujisajili sasa kwenyewe baada ya kuwa ameshika fomu na kujaza kwenye tent zetu ambazo tumeweka kule nyuma ya banda PTA, mwitikio ni mkubwa sana. Kwa takwimu ambazo tumezipata mpaka jana, kwa sababu za leo tunaendelea nazo, ambazo tumezipata mpaka jana, tuna takribani watu kama 300,000 wamekwisha tembelea banda letu. Kwa hiyo unaweza ukaona ni watu wengi sana, na kadri tunavyoendelea basi watu watakuwa wengi sana. Kwa hiyo Watu takriban hawa wamefika kwa ajili ya kupata huduma hizo, na hasa nirudie tena, na hasa huduma za usajili kule kwenye mahema nyuma ya banda la PTA ambako ndio kuna watu wengi sana, na bila shaka utakuwa umepita umeona kwamba watu ni wengi sana kuliko katika banda hili ambapo watu wanakuja kwa huduma tu za elimu kwa umma, kujifunza, kupata namba kama imetoka ama kuulizia kitambulisho kama kimetoka na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hiyo ndio hali halisi, na tunaamini mpaka kufikia mwisho tutakuwa na watu wengi zaidi.
Bado kuna wananchi mpaka sasa hivi kuna wengine bado wanaamini kwamba akija huku atapata huduma zote kwa wakati mmoja, namba NIDA, vitambulisho. Labda uzungumze hata neno la mwisho kwa watu kama hao, wape elimu kidogo, wafanye nini, waje wilayani huku kufuatilia, wanafanya nini?
Nafikiri ndio ambalo tayari nimekwisha lizungumza, nikasema kwamba wananchi wengi wana notion kwamba wakija huku wanadhani kwamba utaratibu wa huku ni mfupi, watapata kwa haraka hiyo namba au kitambulisho, na wengine wanadhani kabisa, unakuta wanakuambia nilikuwa najua napata siku hiyo hiyo, yani leo hii akijisajili anapata leo hii. Sasa kitu ambacho unacheka kidogo kwa sababu kuna utaratibu, huwezi ukasajiliwa leo na kuna utaratibu wa yale maombi yako. Ukijisajili huku lazima yaingizwe kwenye mfumo yaweze kuchakatuliwa na yanapita katika hatua mbalimbali ndani ya NIDA kwenye mamlaka yetu. Sasa kama hayana shida yote, ndio ambayo nimesema muda wako unakuwa ni mfupi, ndani ya wiki moja umepata namba, wiki mbili mpaka tatu umepata kitambulisho cha taifa. Kwa hiyo ni watake wananchi kwamba wakati tukiendelea kutoa huduma hizi hapa Sabasaba katika viwanja hivi vya Mwalimu Nyerere Sabasaba, huduma nyingine kama hizi hizi za usajili na utambuzi zinaendelea katika ofisi zetu zote za wilaya, si hapa Dar es Salaam tu, lakini nchi nzima kwa maana ya Tanzania bara na visiwani.